Hatimaye Hamisa ametoa jibu kwa Diamond Platnumz. Unajua sasa hivi kuna story mbalimbali ambazo watu wengi wanahisi kwamba Diamond Platnumz huwa anafanya vitu ili tu kuweza kumuumiza Hamisa Mobetto, na watu wanasema Hamisa anaumizwa kwa sababu ana jeuri. Unajua kipindi ambacho watoto wa Zari wamekuja pa Tanzania, Hamisa hakushirikishwa kabisa, na kama ambavyo unajua kwamba Hamisa na Diamond Platnumz wana mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Dylan, ijapokuwa kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba pengine yule sio mtoto wa Diamond Platnumz. Hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz anamuumiza sana Hamisa Mobetto, aoneshwe kabisa ule upendo ambao ilibidi awe anaoneshwa. Lakini pia juzi hapa kulikuwa kuna birthday ya Zuchu, na moja kwa moja tukaona kwamba Diamond Platnumz amefanya juu chini katika kuhakikisha kwamba Zuchu ana enjoy sana katika birthday yake, hivyo akamkodia hoteli, akamfanyia surprise kubwa kabisa, akampa zawadi kemkem na vitu kama hivyo, na yote haya Hamisa alikuwa anayaona. Sasa Hamisa inaonekana kwamba vitu hivi huwa vinamuumiza sana, na yeye leo hii ameamua kumjibu Diamond Platnumz kwa namna ambavyo amefanya birthday yake. Jana ilikuwa ni birthday ya Hamisa Mobetto, na moja kwa moja tumeona marafiki zake na ndugu wake wa karibu kabisa wamejumuika kwa pamoja na kuweza kumfanyia surprise kubwa kabisa Hamisa Mobetto alipofika pale nchini Kenya. Lakini Hamisa alikuwa hajui kabisa kwamba kuna birthday kubwa kabisa ambayo imeandaliwa kwa ajili yake. Alipofika Hamisa alikuwa amevalia nguo za kawaida, lakini alipofika pale akaomba aweze kubadilisha nguo ili aweze kujumuika nao, na Hamisa moja kwa moja akavaa nguo hii hapa nyeupe nzuri kabisa, imemshepu vizuri na vitu kama hivyo. Sasa Hamisa amefanyiwa birthday nzuri na birthday pia ambayo imefanyiwa hotelini na vitu kama hizo. Hivyo asilimia kubwa watu wengi wanasema kwamba ni kama Hamisa amejibu sherehe ya Zuchu, lakini hapa Hamisa tayari ni kama ameshamfunika Zuchu kwenye swala zima la kuvaa. Zuchu sikumbuki vizuri alivaaje, lakini watu wengi wanasema hapa Hamisa ni kama amependeza zaidi ya Zuchu siku yake ya birthday. Lakini pia kuna story mbalimbali ambazo zimeibuka baada tu ya Hamisa kuonekana kwenye hii birthday. Kwanza kabisa watu wanasema Hamisa amebadilika sana. Unajua Hamisa sio mtu wa kujiposti sana, na Hamisa hivi karibuni alikuwepo Nigeria. Sasa watu wengi wanahisi kwamba alienda Nigeria kwa ajili ya kuongeza shepu lake na kuweza kujitengeneza vizuri ishi kama hizi hapa. Sasa ukitazama kwa makini kabisa picha hizi hapa na video mpya kabisa za Hamisa, utaona ni kama amebadilika tena, amekuwa mzuri zaidi, amekuwa na shepu nzuri zaidi. Kuna baadhi ya watu wanahisi Hamisa alikuwa juzi Nigeria, sasa alienda kufanyaje mimi na wewe hatujui, lakini asilimia kubwa watu wanahisi kwamba pengine alienda kuongeza urembo. Unajua ukimtazama kwa makini kabisa hapa Hamisa ni kama kuna vitu ambavyo vimebadilika, aidha shepu au sura yake. Sasa sijajua ni nini hasa, lakini moja kwa moja watu wanahisi kwamba Hamisa pengine alienda Nigeria kwa ajili tu ya kujiongeza urembo wake huo. Basi hapo chini tukutane na utaandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.